Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ambacho amenipatia siku ya leo. Nimeweza kufika na niko na mambo mazuri, mambo ambayo ni mazuri. Ni wangapi wamesinywa na hapa mahali? Kama umesinywa na hapa mahali, weka mkono juu. Kama umesinywa na hii eneo, unaweza weka mkono juu. Kama umesinywa na hapa mahali, weka mikono juu. Unaona, wajinga wanapenda kubaki tu hapa katika nyumba za kukodisha. Kama umesinywa na hapa mahali na kukodisha hapa na kulipa rent, weka mikono juu. Unaona kuna watu hawanielewi. Kama umesinywa kukaa hapa, weka mkono juu. Si sahihi kwa kuhubiri, hujasinywa because umetoka home, from home you come here. So kama unataka twende kwa kanisa kubwa, weka mikono juu. Yes, unaona sasa kumbe watu wananielewa. Mwingine anashika nywele zake, sijui anafikiria nani hapa. Bwana asifiwe. Basi hiyo mikono, piga shangwe na vigelegele kwa sababu Mungu ametenda. Basi nikiwa na mambo haya mazuri ambayo nimekuletea, nikiwa na ushuhuda wa kwanza, ushuhuda wa kwanza wenye niko nao ni kumshukuru Mungu na pale ambapo ametupatia. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja ako na shamba fulani. Bwana asifiwe. Ako na shamba pale. Shamba hiyo inauzwa shilingi 900,000. Shilingi laki ngapi? Hiyo labda moja ifike 1 million. Bwana asifiwe. Na wewe ukiangalia unaweza toa 1 million. Angalia mwenzako, utolee macho, unaweza toa hiyo pesa. Yule mama pale mahali akiwa anapauza, mimi nikamfuata. Nikamwambia mama, habari yako? Akaniambia ni nzuri. Kaniangalia, nikawa nimevaa kinyasa na katutu shati fulani. Kaniangalia, nikamwambia mama, nimekutembelea asubuhi mbichi yenyewe. Akaniambia karibu, mpeni kiti huyu. Nikapewa kiti nikakaa vizuri. Lakini katika kukaa nikamwambia, ungekuwa unajua umetembelewa ungenipa kiti. Nikamwambia nataka ile eneo pale niweke kanisa. Akaniangalia. Kwa hivyo pastor wako anataka kuja kuweka kanisa pale. Nikamwambia pastor wangu anataka kuweka kanisa pale. Hello somebody. Hello.